Zitatumika kwenye ligi ya ndani na mashindano ya kimataifa. Leo tunatangaza saa 4:30 nadhani, na baada ya hapo tayari tunazungumza na timu, na niwaambie wana Simba kupitia Power Breakfast na hili game kwamba Simba imepata maombi zaidi ya 8 ya timu tofauti za Afrika ambazo zinataka kucheza na Simba katika Simba Day. Na
Yaani imekuwa kinyume, huwa mara nyingi nyinyi mnaomba timu kuja kucheza nayo, lakini
yes, safari wanaomba kuja kucheza na sisi, na ndio maana kwenye kipindi hiki naweza nikatamka kwamba kwa vyovyote vile timu ambayo inacheza na Simba kwenye Simba Day itakuwa ni timu ambayo imewahi kuchukua ubingwa wa Afrika, tena sio mara moja, kuanzia mara mbili. Ubingwa tarehe 19, yes, yeah, imeshakuwa bingwa wa Afrika na ina vigezo na masharti yote ya kusema itakuwa mechi kubwa.
itakayo tarehe 19 kucheza na Simba imeshaikuwa bingwa Afrika.
Kwa hiyo kuanzia mara mbili kwenda juu, kwa sababu timu zimeomba ni kubwa, zingine zina ubingwa mara 5, 7, 10, zote zinaomba kucheza na Simba.
Kuanzia mara mbili.
Sasa kwa hiyo maana yake ni kwamba tumeombwa.
10 ni Al Ahly hapo.
Kwa hiyo sisi tunafanya mchakato, timu ambayo itakuwa tayari kucheza na sisi tarehe 19, na sisi tukiona timu ambayo ikija hapa itatusababishia washabiki waseme yes, ili ni pambano, timu ambayo tutaileta. Kwa hiyo maandalizi yanakwenda vizuri. Jezi tukishazindua, kuna activities nyingi na tutazitangaza mwisho wa wiki hii za mambo ambayo tutayafanya kwenye Simba Day ya mwaka huu. Tunataka kuwa na tukio kwa kweli kubwa na ambalo wana Simba wote watasema timu yetu sasa inakwenda level nyingine.
Hivi jezi mshazindua?
Jezi tunazindua hiyo siku ambayo tutaitangaza leo. Kwa hiyo tunazindua jezi, yes.
Kwa hiyo leo ndio mtatoa ratiba ya uzinduzi wa jezi, na yani ndio ile yani ile ratiba nzima kuelekea kwenye hiyo Simba Day.
Yes, kwa hiyo yes, kila kitu. Leo ni uzinduzi tu wa jezi. Alafu Ijumaa nadhani tutakuwa tuna mkutano mwingine ambao tutaelezea ratiba nzima sasa ya Simba wiki, yani kuanzia kwa maana ya Simba Day.
Kwenda kwenye ile wiki ile ya mwisho kuelekea hiyo.
Kwa hiyo leo unajua biashara ya jezi tumempa Vunja Bei. Kwa hiyo yeye sasa hivi anapanga ratiba ambayo anaona kibiashara inafanya kazi.
Najua.
Na sisi Simba, tukio letu la Simba Day ni tukio la Simba Day kama klabu na nao lina utaratibu wake. Kwa hiyo tumemwachia mfanyabiashara Vunja Bei afanye yeye tukio lake mwenyewe la kutangaza jezi, sisi tutakuwa naye bega kwa bega, lakini sisi wenyewe kama Simba tukio letu la Simba Day ni la kwetu. Kwa hiyo tutalitangaza vizuri na mambo kwa kweli ni mazuri sana ambayo tumeandaa kwa ajili ya Simba Day mwaka huu.
Okay, kikosi vipi? Umebahatika kukiona hiki kipya?
Mimi alhamdulillah nimekiona, nimezungumza na wachezaji na kusema ule kweli mambo ni mazuri. Mambo ni mazuri. Mpira ukianza uwanjani kunaweza kuwa kuna mambo ambayo huyategemei, lakini kwa yale ambayo yamefanyika Morocco, hata ukiongea na mwalimu mwenyewe Didier Gomes anaona kabisa kwa mwaka huu tuna timu nzuri sana.
Okay.
Yes.
Labda tukirudi kwenye ulivyoelezea namna ambavyo afisa habari anaweza akafanya kazi. Unadhani basi vilabu vina lazima kuwa na afisa habari na kuajiri pia afisa uhamasishaji?
Yaani kutenganisha hizi nafasi mbili.
Jamani, haya mambo haya ya uhamasishaji ni riski. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukataa kitu ambacho watu wanapata riziki. Kuna watu kwa sababu ya uhamasishaji wanapeleka unga nyumbani, na sio vizuri kusema tutoe uhamasishaji kwa sababu inaonekana kuna Watanzania. Mimi kuna siku Simba inaenda Morocco pre-season, nimeposti pale kwamba Simba leo inakwenda Morocco kufanya pre-season. Kuna watu wamesema bwana toka, unatuboa bwana, umepoa sana. Sasa ina maana washabiki wetu labda kuna watu fulani wanawataka kwenye mpira. Kwa hiyo tunaweza tukabaki na afisa habari kwa maana ya mtu ambaye anatoa taarifa rasmi za klabu, mtu ambaye anahakikisha washabiki wanajiona ni sehemu ya klabu, mtu ambaye anahakikisha wananchi wanapata taarifa zote za klabu kwa wakati unaofaa. Alafu labda kuna watu ambao wanataka kuhamasisha watu waende uwanjani, kuhamasisha upinzani uwepo, upinzani usife, labda ndio labda Tanzania ndio wanataka hiyo kitu. Na Tanzania amri anajua kuna vitu vingi katika mpira vya Tanzania ambavyo ukienda nchi nyingine unaweza usivielewe. Labda ndio culture ya Watanzania tumeshaenda huko, lakini mimi nikiangalia miaka 10, 5, 10 inayokuja sioni nafasi ya
Afisa mhamasishaji.
uhamasishaji kwa sababu itabidi nao wa evolve. Yaani huwezi kuwa unafanya uhamasishaji unaiumiza timu yako. Huwezi kuwa unafanya uhamasishaji unaumiza watu ambao timu ambayo sio ya kwako. Yaani itafikia wakati itaonekana sio busara kufanya vitu kama yes.
Yaani hapo unazungumzia fair play.
Yes, fair play. Kwa sababu ukiangalia kuna baadhi ya watu ambao wanajihusisha na mambo kama wanahamasisha, lakini wanachokifanya sio kuhamasisha, wanachokifanya ni kuponda timu nyingine. Kama football sio kazi yako wewe kuponda timu ya mwenza. Kazi yako wewe ni kupromote timu yako. Kazi yako ni kupromote wachezaji wako, brand yako na kila kitu. Na unajua Tanzania pia lazima tukubali kuna baadhi ya maeneo tuna mapungufu. Kwa mfano watu wa brand, namna kusimamia brand ni taaluma ambayo inajitegemea na Watanzania wengi. Mtanzania mwingi ukimuuliza, Watanzania wengi ukimuuliza unataka kuwa nani, Utotoni hamna ambaye atakwambia mimi nataka kuwa brand manager au nikasomea mambo ya kutengeneza brand na nini. Watu wanataka kuwa mwalimu, mwandishi, mwingine anataka kuwa rais na kila kitu. Kwa hiyo pia kuna taaluma ambazo hatuna hapa Tanzania. Kwa hiyo matokeo kwa sababu hizo taaluma sio nyingi sana, basi tunatafuta namna ya kutafuta watu ambao wanaelekea elekea kule lakini sio wenyewe.
Okay, tunaelekea ukingoni, labda swali moja la kizushi. Ile taarifa iliyotoka kwamba Kamwaga umebwaga maji, ile ilikuwaje? Maana unajua kuna kitu ambacho labda nataka, sijui kama na wewe iliingia au ilikuwa kama wewe. Inawezekana hizi vijua vya kidijitali, hizi social media, wakati mwingine unaweza ukashindwa kuziamini, unaamini zaidi kauli inayotoka mtu mdomoni. Kwa sababu watu wanaweza, mtu kwenye kurasa yake hiyo hiyo anatangaza pengine kabwaga, lakini akazungukiwa, bwana utaharibu mambo, unavuruga sasa hivi, unasemaje kuondoka bwana, utaonekana kweli hili tulilofanya ni tatizo na nini, hebu njoo kwanza nini, alafu unarudi tena kurasa ile ile uliyosema nimeondoka, inarudi mimi sijaondoka nimo. Sasa huku tunashindwa kuamini kidogo. Na wewe tulipita kwenye njia hizo hizo za hizo social media.
Ndio.
Kamwaga abwaga manyanga Simba, mara bado nimo, hizo taarifa fake. Ile ilikuwaje?
Kilichotokea nadhani kuna mtu alimpa taarifa ya uongo aliyetoa hizo taarifa. Na taarifa za uongo wakati mwingine zinakuwa za makusudi, wakati mwingine zinakuwa za bahati mbaya. Unajua sasa hivi mpira wa Tanzania pia nimeanza pia kugundua ndio hilo swala la kuhamasisha na nini.
Unatawaliwa na propaganda za nje ya uwanja.
Yes, yani mtu anatengeneza kitu ambacho hakipo, lakini kwa ajili tu ya kuendelea kupata angalau tuendelee kuzungumzia kuhusu mpira na watu. Kwa hiyo nimekuja kufanya uchunguzi baadaye, nimegundua kwamba aliyetoa hiyo taarifa alipewa taarifa na mtu, kumbe sio ya kweli.
Kumbe sio ya kweli. Haja prove kwako.
Na alinipigia simu bahati nzuri, alitoa hizo taarifa na mimi nikazungumza naye baadaye, nikamwambia tatizo lako ni kwamba ulinipigia simu kwanza, ulirusha hiyo story alafu ukanipigia simu kubalance kujua kama ni kweli. Yani itakiwa kwanza unipigie, uniulize, alafu nikwambie, alafu ndio sasa uamue kama unarusha unarusha namna gani. Kwa hiyo nimeelewa sasa hivi kwamba kuna mtu anamwamini sana, alimpa hiyo taarifa na akaenda nayo. Na mimi ni mwandishi wa habari, imeshatokea na mimi imeshawahi kunikuta kwenye magazeti, kuna mtu anakupa taarifa alafu baadaye inabidi uikanushe kwa sababu ulimwamini, kumbe kakuuza.
Ulimwamini, kumbe sio.
Na masoso namna hiyo pia wapo. Na kabla sijaondoka Alex, nimeona kuna baadhi ya wanasimba wanalalamika kuhusu Simba App asubuhi hapa ya leo kwamba wanakatwa hela. Yaani wakati
Wanaambiwa hela yako imeisha.
Inataka tena walipie.
walipe tena. Nisema kwamba jambo tumelisikia na tunalifanyia kazi. Ni shida ambayo ipo kwenye makampuni ya simu. Ukiingia kwenye Simba App inahesabu siku 30 baada ya kulipa. Kwa hiyo haianzi na mwezi mpya, inatakiwa ianze ndani ya siku 30. Kwa hiyo hatujajua hawa waliokatiwa tatizo limekuwa ni kitu gani, lakini tayari tumeshaongea na wataalamu wetu wa IT, hilo jambo linashughulikiwa. Kwa hiyo wale wote ambao wamekatwa hela, wamesitishwa huduma, wamesitishwa kwa makosa na litashughulikiwa hilo jambo.
Itashughulikiwa. Okay, nafikiri si muda.